किन्नरों से नफरत, हीर के अस्तित्व से अनजान, वो बढ़ रहा उसी की तरफ।
Okay, hatimaye ile kiu yako ya muda mrefu ya kuisubiri picha unaoita Prisha inakwenda kukata, kwani rasmi sasa tunaianza picha yetu wanaita Prisha. Ni baada ya kutangazwa kwa muda mrefu na hatimaye naamini imefika katika mikono salama.
को है किन्नर
Hii ni sehemu ya kwanza zaidi ya picha smart wanaita Prisha. Ramso DJ, DJ mwenye sauti asili yuko mitamboni, lakini mbele zaidi utamsikia pia Vasco DJ ndani ya movie hii. Hebu twende sambamba. Kumbuka ni hatua ya kwanza tu ya picha wanaita Prisha. Ni kuahidi kwamba picha hii haitakuboa hata sekunde.
उसी की तरफ।
Ina matukio mengi ya kufurahisha, matukio mengi ya kuhuzunisha na matukio mengi ya kuelimisha.
वो है किन्नरों
Basi ni kuombe twende sambamba, niazime macho na masikio mwanzo mpaka mwisho. Kwa wale wapenzi wa movie za mtandaoni, unaweza kanicheki kupitia nambari 0712048414.
से अनजान,
Basi unaipata movie hii kwa urahisi zaidi kupitia link popote pale ulipo Tanzania au nje ya Tanzania. Lakini ada ya kujiunga na group la movie ni shilingi 4,000 tu, na kisha utakuwa ukilipia shilingi 2,000 kwa ajili ya kuendelea kupata huduma kila wiki.
तरफ।
Basi nikukaribishe, karibu. Basi twende sambamba katika hatua ya kwanza, picha wanaita Prisha. Ramso DJ mitamboni kama kawaida. Hii hapa fire.
से अनजान, वो बढ़ रहा उसी की तरफ।
Basi picha yetu inaanzia hapa, wakati anaonekana mama mmoja kamshikilia mtoto mdogo na alikuwa akimtorosha kimya kimya pasipo na wengine kujua katika nyumba hii. Taratibu, kuna mahali anataka mtoto huyu aende, lakini babu yake na bibi yake hawahitaji mtoto huyu atoke ndani hata mara moja, na wala asihudhurie maeneo ambayo huyu mama anataka mtoto huyu ahudhurie. Lakini kwa siri siri, huwa ni utaratibu wake wa kumtorosha mtoto huyu. Basi siku hiyo alimtorosha mtoto huyo. Basi mtoto kwa kuwa alikuwa akipenda sana kuhudhuria katika maeneo ya Sangiti. Sangiti ni nyimbo ambazo huwa zinaimbwa kabla ya harusi, zile nyimbo za utangulizi za kumpamba bi harusi nini, kumsifia na kumpa moyo huko endapo kama kuna amani, basi huwa wanaziita Sangiti. Alikwenda na kukutana na rafiki zake wengine wako huko. Mapenzi yake makubwa mtoto huyo alikuwa ni kudance, kucheza na kuimba katika sherehe za rafiki zake mbalimbali na sherehe za watu wengine. Alikuwa akipenda sana mtoto huyu. Sasa wakati mtoto tu katoka, muda huo huo kaka yake alishuka.
हीर कहाँ है? वो कमरे में तो नहीं है।
Kaambia, babu, Hira yupo chumbani. I say, ikaletwa taarifa kwamba Hir hayupo nyumbani.
कमरे में नहीं है।
Hayupo chumbani.
कितने चली गई है?
Ameenda wapi sasa?
ये लड़की शादी संगीत में डांस करने का
Atakuwa ameenda kwenye zile nyimbo za harusi zile. Atakuwa ameenda kucheza huko kwenye nyimbo za harusi.
जल्दी जल्दी।
Haraka sana, mfuatilie, mfuatilie mtoto huyu. Babu akamtuma bibi mkewe sasa akafuatilia haraka amrejeshe mtoto. Hatakiwi kutoka ndani. Kuna sababu gani ya msingi ya mtoto huyu kuzuiliwa kutoka na kuambatana na wengine au kutengamana na wengine? Kwa nini babu hataki? Ipo sababu ya msingi ya babu kukataa mtoto huyu asitengamani na wengine. Lakini mtoto huyu mapenzi yake makubwa ni haya: ahudhurie kwenye harusi za watu, acheze, aimbe au afurahishe. Hiyo ndo ndoto yake kubwa katika maisha yake, na hicho ndicho alichokuwa anakipenda katika maisha yake. Lakini mama aliyemtorosha mtoto huyu kuja katika kufurahia nyimbo hizi hakumtorosha kwa upendo, hapana, au kumfurahisha mtoto huyu, hapana. Ana lengo lake na yeye pia. Lengo ni nini naye kumtorosha? Hatujui. Twende sambamba. Hatimaye mtoto ilikuwa ni shughuli yake ya muda mrefu ya kutoroka nyumbani mpaka alipokuwa mtu mzima, ikaendelea kuwa shughuli yake hiyo hiyo. Kipata wasaa anatoroka nyumbani, anahudhuria harusi za rafiki zake, za majirani zake, za watu wanaowafahamu, anakwenda kutoa show. Anaimba, anacheza. Alikuwa maarufu sana kwa shughuli hii, ingawa babu alipinga vikali binti huyu kuambatana na watu wengine au majirani au hata marafiki. Hakutamani binti huyu awe hata na rafiki nyumbani, nje ya nyumbani, kwa sababu kuna siri moja imejificha kubwa ambayo babu hatamani siri hiyo ibainike na watu wengine tofauti na familia. Sasa twende sambamba. Ni hatua ya kwanza. Kumbuka nimeshakwambia hapo awali kwamba picha hii ina mikiki mikiki mwanzo mwisho, yaani hupumui, full action, ni bonge la picha. Amini usiamini, utakubali maneno yangu. Sasa binti ndio huyu ameshakuwa mtu mzima, na utaratibu wake ulikuwa ni ule ule wa kutoroka nyumbani kuja kuimba, kufurahia kwenye harusi ya wenzio. Sasa leo bibi kamtimbia kwa mara nyingine tena, bibi kamkuta kwenye sherehe nyingine. Binti anaimba, anacheza na ameshakataliwa mara nyingi sana kitendo hiki, na amekuwa akipigwa sana kwa shughuli hii. Kila wakati anaambiwa usiende kwenye harusi, usiende kucheza, hutakiwi kuwa na rafiki, si wa kike si wa kiume. Lakini binti amekuwa si muelewa. Sasa leo kwa mara nyingine bibi katumwa na babu ampeleke binti nyumbani. Sasa leo shughuli nyingine ipo. Binti kashakuwa mtu mzima na utaratibu wa kuzuiliwa kutotoka nyumbani umeendelea kuwepo, na amekuwa na mabodyguard maalum ambao huwa wanamchunga, lakini binti amekuwa akiwatoroka hao mabodyguard. Shughuli inaanzia hapa. Bibi alimfunua kwanza mtandio binti kuthibitisha kwamba ni mjukuu wake kweli au baada ya kumfunua mtandio akathibitisha kweli ni mjukuu wake. Maana mjukuu wake kwa mara nyingine tena, sijui mara 10,000 katoroka tena kaja huku, ndio yule yule Thapki bwana. Binti kakamatwa.
पढ़ाई लिखाई की उम्र में नाच गाना चल रहा है तेरा। घर चल, आज दादू ने तेरी टांगे तोड़ देनी है। चल।
Bibi anamwambia we mpuzi mkubwa, badala ya kuanza kusoma unakuja kucheza huku, twende nyumbani haraka.
घूरना चल।
Usinitazame hivyo, twende. Binti hataki.
हीर से बात करने के तीन तरीके।
Binti akamwambia kuna njia tatu ya kuzungumza na Heer Prito: kwa upendo, kwa utaratibu na kwa upendo uliopitiliza.
प्यार से, बहुत प्यार से, बहुत रूड हो रही है।
Sasa unakuwa mkali mbele ya rafiki zangu ndo nini?
और वैसे भी कहते हैं ना कि जब भी कोई कुमारी,
Alafu siseme kwamba eti sitakiwi kuja kwenye harusi za rafiki zangu kucheza nini?
मेरा मतलब है
Wewe hujui kwamba nakusaidia wewe bibi?
तेरी मेहनत बचा
Maana muda si mrefu nitapata mchumba, nitaolewa, au hawa rafiki zangu ambao wanakataa nisihudhurie kwenye harusi zao ndio atakao kuja kucheza kwenye harusi zangu, kwenye harusi yangu.
में भी।
Si ndio jamani? Sasa rafiki zake walimcheka kweli kweli. Aya, fungeni midomo, fungeni. Na wewe binti yangu,
मैं तेरी पुत्र,
huu ni muda wa kuanza masomo binti yangu.
सवार
Sasa unawaza ndoa umri huu? Hebu twende ukasome, twende ukasome.
Dimpy मेरी मेहंदी
Oe Ginti, Dimpi, usisahau kuniwekea hina yangu sijapaka.
आई थी
Alafu nguo yangu nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya ndoa uniwekee, nitakuja nitatoroka tena. Umesikia binti?
बोलने लगी, उनको बताती हूँ।
Mjinga mkubwa umezidi. Sasa namwambia Soham na Rohan. Sasa binti aliposikia bibi anamwambia Sohan na Rohan, anawafahamu. Majanga yatakuwa mazito. Sasa huyu ndio Sohan. Sohan ni brother wa binti, ni kaka wa binti, Sohan na Rohan. Kumbuka walizaliwa watatu katika familia moja. Sasa brother mkubwa anapigiwa simu.
अरे सोम सुन।
Soham, Soham, akamwambia, ah. Aliita rafiki yake akamwambia tulia hivyo hivyo. Tulia.
ठीक है, वहां पर आ रहे हैं।
Ndio. Basi tunakuja sasa hivi, alijibu simu hiyo. Akaondoka mkuku mkuku Sohan. Jamaa yake anashangaa, huyu jamaa mbona anatoka spidi hata kunijibu hataki kunijibu vipi tena, kuna nini? Hajaelewa. Soham alikuja direct mpaka maktaba.
Rohan Veer ji.
Anaita brother Rohan, kaka Rohan. Brother Rohan ni mpenzi wa kusoma vitabu mbalimbali.
Sasa yuko maktaba anapitia vitabu mbalimbali. Sikia anaitwa kwa sauti. Sasa maktaba ni sehemu ambayo inataka utulivu, taki fujo.
Veer ji.
Brother, ambe, funga mdomo. Watu akageuka, nini tena huyo tuletea kelele?
Sorry guys.
Sasa jamani, samanini, samanini sana.
Soham, ये लाइब्रेरी है।
Soham, hapa ni library. Mtu haruhusiwi kupiga mikelele, shida nini? Akaambia bibi kanipigia simu sasa hivi. Kanipigia simu. Aliposikia tu bibi kapiga simu akajua kuna shida.
चलना।
Bibi basi nawe niache huku. Sasa Kahir anataka aachwe.
खैर नहीं,
Jinga mkubwa, leo umenikera sana.
चोरी चुपके नाच
Unaenda kwenye mambo ya kucheza kwenye harusi, ndisha kukatalia siku zote usiende huko.
Problem क्या है?
Sasa shida nini Preto?
लड़कियां इस उम्र में नाचती गाती हैं,
Kwani binti kwenda kwenye sangiti kucheza shida nini?
कहाँ पहुंच गई है? और तू है कि
Eh? Kwa nini mko na utaratibu wenu kunizuia kila siku?
देती है
Siruhusiwi kuangalia hata kuwa hata na simu wala internet pia siruhusiwi.
2027
Yaani naishi mwaka 2020 lakini nahisi kama niko sijui mwaka 1857.
तो दूर की बात।
Hata college siruhusiwi kuwa hata na rafiki.
दोस्ती के नाटक है ना, छोड़ दे तू।
Acha kuongea upumbavu. Achana na mambo ya urafiki, wala usifikirie mambo ya urafiki kabisa.
अच्छा पहले तू पढ़ लिख कर
Binti yangu, kwanza uelimike, uweze kujitegemea.